Yesu asifiwe. Ya, namshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii, lakini pia na kwa ajili ya kupata kibali hiki, lakini nikiwa na ujumbe juu ya viongozi wa nchi ya kwamba ikiwa mnajaribu kushughulika na watu wema na kuwajaribu kuwataki na hata kutaka kupoteza maisha yao kwa sababu tu ya kwamba wanajaribu kufichua uovu na kusema maovu juu ya wanadamu wengine. Mfano mzuri ni kuchukulia kwamba ni babangu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye bila shaka natambua ya kwamba katika nchi ya Tanzania wengi wao wana taarifa ya kwamba alikuwa jela, aliwekwa jela kwa sababu ya kukemea uovu, lakini pia amekuwa ni mmoja mtu ambaye amekuwa sababu ya kubadilisha maisha ya wengi, lakini mpaka leo hii mliweza kumfunga na baada ya kumweka mali mle, baada ya kuwa ametoka mkawa mmempiga faini ya milioni 10 ndipo akawa ametoka. Sasa mimi niendelee kusema kwamba najaribu kuwashangaa na kuona ya kwamba hivi mwanadamu umekwaje na lomba kiwango kama hicho, umekwaje na lomba kiasi kama hicho? Kwa sababu ukiangalia ya kwamba viko vitu vingi ambavyo vinafanyika na pengine hamjataka kuvikataza na kuvizuia, lakini hivyo nyinyi hamjaviangalia. Ukiangalia sasa hivi kwamba mimi nategemea kwamba viongozi wetu mweze kukemea ushoga, mweze kupinga tena macho makavu ya kwamba hapana, vitu hivi hatuvitaki kwa sababu ni vitu ambavyo vitahalalisha ama vitaharibu jinsi Mungu alivyoumba mwanadamu, lakini mnajaribu kuzuia na kujaribu kuendelea kuandama watu wema. Sasa ukiangalia kwamba mpaka ushoga mpaka sasa hivi ya kwamba ni kama hauna majibu ya kwamba umekatazwa, yani ukiangalia kwa sababu ni kama umeruhusiwa, lakini mtu anayejaribu kuishi kwa haki, aliyejaribu kubadilisha watu wengi kiwango ambacho wamesaidika, huyo ndiye mnayemwangalia. Niwaambia kwamba watu mamlaka ya kwamba ni kweli ninachokijua ya kwamba pengine baada ya kupata nafasi umejiona ya kwamba ni kama kwapo umefika, lakini nataka nikwambia kwamba hakuna jambo lolote chini ya jua ambalo ni jipya. Kila jambo ambalo wewe kuliona katika dunia hii lilikuja kuwa na mwisho wake, lilikuja kuwa na mwisho wake. Walikuwepo watu ambao walikuwa ni makatili sana, lakini baada ya hapo walikuja kuondoka. Sasa niseme ya kwamba ushoga kwa mujibu wa Mungu na kwa mujibu wa Biblia, ushoga ni kitu haramu sana, ni kitu ambacho mwanadamu ambaye atakiwa kufanya hivyo hakutakiwa kuishi kabisa, hakutakiwa kuishi. Na hata kama ingelikuwa ndo nafasi pengine ambayo mimi nilionayo, asingetakiwa kuishi. Lakini nachonishangaza na kukishangaa ya kwamba mmeruhusu, na wakati mwingine ni vitu ambavyo ni kama hamuvikemei kwa nguvu ambayo mnajaribu kuwataki watu wema. Sasa mimi niseme ya kwamba nikusomea katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 20 mstari wa 13. Biblia inasema kwamba tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mke wake, wote wote wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Mtu mume alalapo na mtu mume kama vile alalavyo na mtu mke, hao wote wawili imewapasa kuuawa. Lakini katika moja vitu ambavyo nashangaa ya kwamba mnajaribu kuwataki watu wema, mnajaribu kuwachochea watu wema, mnajaribu kuandama watu wema, mnajaribu kuandaa watu, kuandama watu ambao wanajaribu kuishi kwa haki, lakini si kuishi kwa haki, tunakubadilisha tabia za watu wengi, lakini hao ndio mnaowataki sana. Lakini vitu kama hivi mmevinyamazia, mmevinyamazia vitu kama hivi. Ukiangalia tu kwa haraka haraka, mimi sina imani kwamba hata kama ni mnyama, sina imani hata kama ni mnyama anaweza kufanya tendo hili. Sijawahi kuona mimi mnyama kampanda mnyama mwenzie. Sijawahi kuona ya kwamba kitu fulani ambacho kina jinsia moja kimempanda mtu mwingine. Lakini wanadamu, kwa nini tufike hatua hiyo? Kwa nini mpaka tuzidiwa akili na wanyama? Kwa nini mpaka tuzidiwa akili na wanyama, wakati wanyama wao kule hawaongei kama sisi, hawakupewa upeo wa kuangalia mambo makubwa na mambo maovu kama sisi wanadamu. Lakini leo hii ya kwamba wanyama hawawezi kuzini wote wakiwa jinsia moja, ila sisi tulikofika huku imefika mahali ya kwamba mtu wa jinsia moja anazini na mtu wa jinsia moja. Na wakati mwingine hata viongozi wetu wa nchi wamejaribu kuliangalia na kulitazama tu jambo hili kama la kawaida. Niseme ya kwamba Mungu daima hataweza kuja kunyamaza yote haya ambayo yanaendelea kutendeka katika Tanzania, katika nchi hii, lakini katika watu wema ambao wanajaribu kuishi maisha ya haki, kuishi maisha ambayo ni ya kutaka kutokumuumiza mtu mwingine, mnaojaribu kuwataki, niseme ya kwamba daima Mungu hatakuja nyamaza, hatakuja nyamaza. Kama haya mambo ya kulala mnaangalia kiwango ambacho hata mnyama hawezi, mnyama hawezi kulala na mtu mwingine, hawezi kulala na mnyama mwenzio wa jinsia moja. Lakini wanadamu tumefikaje huku? Hata kama ni kweli kwamba yanaendelea, kwa nini nyinyi viongozi msizuie mambo haya?
Lakini mtu anayejaribu kuishi kwa haki, anayejaribu kubadilisha watu ambao walikuwa namna nyingi ambazo zilikuwa jamii ni chukizo, waliokuwa ni wapiganaji, waliokuwa ni walevi, waliokuwa ni wazinzi, waliokuwa si waaminifu kwenye upande wa kazi mahali walipoajiriwa, waliokuwa ni watu wa namna nyingi ambazo zilikuwa zinachukizwa kwenye upande wa jamii, au ndio wanajaribu kuwataki. Mimi niwaambie kwamba katika maisha tufahamu jambo moja kwamba tumepewa kuishi mara moja, tumepewa kuishi mara moja, na kuishi kwetu duniani mahali hapa ni kwa mzamana tu. Ipo siku ambapo Mungu, siku ambapo utakuja uweze kuondoka, utakuja uweze kufidishia na kuangalia tabu ya kile ambacho ulikuwa ukiishi. Leo hii tuko na viongozi wengi ambao bila shaka mnatambua ya kwamba tulikuwa nao, lakini leo hatunao. Tulikuwa na Magufuli hatunaye, tulikuwa na Lowassa hatunaye, sasa hivi tulikuwa na Mwinyi, tulikuwa na mzee wetu Mwinyi hatunaye, tulikuwa na Mkapa hatunaye. Lakini ikiwa utajua kwamba mwanadamu unaondoka, kwa nini uishi maisha ya kumuumiza mtu mwingine? Kwa nini uishi maisha ya kumuumiza mwingine? Mimi nitegemea kwamba tunavyoishi duniani mahali hapa, na hasa watu tulio na wazo fulani, tuzuie maovu, kwa sababu maana kwa kiongozi kuzuia maovu. Lakini ikiwa ya kwamba kila anayejaribu kuishi kwa haki, huyu ndiye mnamwangalia. Mambo kama haya ya ushoga hamyakemei, mambo kama haya ya ushoga hamyakemei, hamyakatazi. Mimi niwaambie ya kwamba ipo siku, ipo siku hatuachi kusema kwa sababu tunaonea uchungu na hatuzungumzia haya pengine ya kwamba tuweke rekodi ya kwamba tuweke kuzungumza. Tunaongea haya tukiwa na maana ya kwamba tunakuonea huruma, tunakuonea huruma kwa sababu Mungu daima atakuja nyamaza, atakuja nyamaza. Kwa sababu hakuna jambo ambalo alifanya duniani halina malipo mbele yake, halipo. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba ushoga ni kitu haramu sana. Ni kitu haramu kipitishwe na madamu ya aina yoyote, ni kitu haramu, ni kitu ambacho mtu hata kama angelitangaza, hata kama atakuwa ni mkuu fulani wa nafasi fulani, atakiwa mtu huyo kabisa ashikiliwe na apigwe na uwawe. Lakini leo vitu kama hivi vimefumbia macho, ila mtu anajaribu kuishi kwa haki, kuwabadilisha watu, wewe ndio mnamtazama kwa macho yote ya kwamba hapana, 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 tumshike mtu huyu, tumshike mtu huyu, tumpige mtu huyu, tumpige mtu huyu. Kwa nini mfanye hivyo? Mimi niwaambie ya kwamba Mungu hatakuja nyamaza daima. Ipo siku mtakuja mlipa machozi na kilio cha watu wengi wanachokilia. Amen.